Ni masuala ya kiufundi wanatakiwa wajibu coaches. Kazi yetu sisi, sio kazi yangu, yetu. Napenda kutumia we, yetu sisi ni kuhakikisha hamasa inakuwa kubwa. Wachezaji wakishaona hii amsha amsha, ule upiganaji wao ndani ya uwanja unaongezeka maradufu. Wakiona washabiki pale 60,000, hamasa inakuwa kubwa sana kwao ndani ya uwanja. Mi nakumbuka kuna mechi wakati huo nilikuwa Simba, siku hizi tena siwezi kuwaita lile jina langu la utani. Sasa tumecheza na Nkana wakati ule, Nkana the Devils, mpaka half time nadhani ilikuwa 1-1, kitu kama hivi. Ilikuwa 1-1, 2-1, yes. Tunahitaji goli hili. Sheria haziruhusu mtu ambaye sio technical kuingia changing room, lakini wakati mwingine ile spirit niliyokuwa nayo nilivunja sheria. Nakumbuka Kamisawa alikuwa Mganda, akaandika kabisa kulalamikia kwa CAF kwamba nimeingia changing room. Unajua naenda kuambia nini wachezaji? Mnaona washabiki. Kocha ameongea afu nikamwambia mnaona washabiki wako wangapi? 60,000. Hawa wataondokaje kama nisipopata goli la tatu? Mnajua athari yake. Nikawazungumzia, sio kuzungumza mambo technical, nimewakumbusha tu. Kuna watu 60,000 hapa wanataka goli moja tu waende group stage. Wanataka goli hili, ile inaongezea spirit. Nakumbuka Chama akaniambia, brother, kakae jukwani tunapata goli. Kakae. Mimi kwa kitete changu sikukaa jukwani, nikatoka nikachukua gari huo nikawa nazunguka tu mitaa ya pale Benjamin Mkapa, nazunguka. Goli la tatu nakutana na Madi mlangoni. Maana nimesikia kelele nikasema hebu nirudi. Nakutana Madi naye anatoka. Sasa Madi najua ni Yanga. Kwa hiyo nikasema huyu anatoka huyu. Basi nikaingia ndani, chuma cha wamepata. Kwa hiyo kuna wakati nguvu ya washabiki kwenye mpira inaongezea fighting spirit wachezaji wanaokuwa uwanjani. Yaani usione wenzetu wana invest sana siku hizi, wasema toka lini timu zikawa na wasemaji? Toka lini kuna kamati ya hamasa? Tuna mazingira tofauti. Na watu wanaosema hivyo hawajui. Kila nchi na staili yake ya kuhamasisha. Mimi nimehudhuria AFCON nyingi, nimehudhuria World Cup, nimekwenda mashindano makubwa. Kila mahali matangazo yanakuja ya kuhamasisha watu wanunue tickets. Leo hamwezi kujua tickets za fainali ya kesho PSG na Arsenal zimeisha wiki tatu nyuma. Sio kwamba watu walienda kununua, kuna watu walipromote hiyo kazi, na ndio kazi ndio kufanya ni promotion. Msikate tamaa, timu ikifungwa, kwa sababu hatuwezi kushinda milele, hatuwezi. Lakini sisi sio kisiwa kwamba tutakuwa tunafungwa tu. Sasa it's our time kuprove kwamba tuna talents, tumewekeza hela. Kuna hela nyingi imewekwa. Unajua mimi nimekaa kwenye mpira muda mrefu, mimi sijawahi kuona ndege ya serikali huu inachukua klabu ya mpira inapeleka, inachukua timu ya taifa. Ndege ya serikali, rais anaidhinisha. Haijawahi, hajafanya rais yoyote. Kuna investment, passion ipo kutoka kwa head of state. Kuitwa Ikulu sasa hivi ni kitu cha kawaida tu. Mpaka siku moja nimeona Mkenge Ikulu na Musuni, naye kavamia shughuli ya timu ya taifa, kaja kula ubwabwa wa Ikulu. Maana yake ni kwamba kuna passion, kuna political will ya rais kwenye jambo hili. Haya, tumuunge mkono. Tumuunge mkono. Angalia maviwanja yanayojengwa. Unajua gharama ya kuandaa AFCON? Unajua gharama ya kuandaa AFCON? Bila political will ya head of state tungeandaa? Sio kitu cha mchezo. Sio kitu cha mchezo.
Halafu wenzetu, waandaaji wenzetu, miji yao ni mmoja, Nairobi na Kampala. Sisi tuna Arusha, tuna Zanzibar, tuna Dar es Salaam. Wenzetu wanaandaa Nairobi na Kampala, sisi tuna Arusha, tuna Zanzibar, tuna Dar es Salaam. Pato utakaloingia kutoka watu watakaojazana hapa Dar es Salaam, Rotana hii itakuwa, ukiwauliza hapa management waweza kuambia ishachukuliwa hii na timu za taifa. Waulizeni hao, watakwambia ishachukuliwa. Nenda hizo hoteli nyingine kubwa. Dar es Salaam tuna bahati, niliwaambia wenzangu juzi kwenye baraza madiwani, tuna 5 star hotel hazipungui 5 hapa. Tuna ukumbi wa kimataifa mkubwa wa mikutano, tunaweza tukafanya conference tourism wakati wa AFCON. CAF wakafanya mikutano yao hapa mikubwa, FIFA wakafanya hapa, tukaalika makampuni makubwa, mataasisi makubwa, WTO na nini na nini. Tourism sio it's all about kutembelea mbuga za wanyama tu. Kuna sports tourism, kuna conference tourism. Tunatumia hii AFCON kutangaza nchi. Ndio maana nilikasirika sana kuona watu wanadhihaki ujio wa Rio Ferdinand. Nilikuwa kama mbogo hivi pale studio. Rio Ferdinand ni kitu kingine. Top, top, top defender. Most expensive defender in the world. Alikuwa. Leo unakaa Mswahili unamdhihaki. Akasema hapana, hapana, hapana. Yule tendo la kuja tu hapa, kuna watu watamuulizia mastaa wenzie, bwana Tanzania ikoje? Ataelezea vivutio tulivyo navyo, ataelezea fursa tulizonazo, atataja Tanzania kwa mema. Lakini yule ana connection kuchukua watoto hapa wenye talents kuwapeleka kwenye maakademi makubwa ni rahisi. Sasa wanapokuja hawa tuungane, tusimwangalie hii kafanya Makonda, atuangalie kafanya kwa niaba ya nini. Hajafanya kwa niaba ya familia yake, kafanya kwa niaba ya nchi. Didier Drogba na bado wengine watakuja tu. Ninavyomjua Mheshimiwa Makonda, kuna siku Ronaldo kweli atatua. Na mimi ndo siku hiyo ndo nitakapoenda, sinafugaga viatu vya miguu watu. Sasa siku hiyo nalamba. Wewe Ronaldo aje hapa? We, mtanitaka muhali siku hiyo. Haya, swali lingine.
Mheshimiwa, majina naitwa Craig Venus Palama maarufu kama Baba Tanzania. By the way, hongera sana kwa hiyo kitu ambacho umepewa. Lakini pia Waswahili wanasema kwamba mshika mawili moja umponyoka. Una vitengo vingi sana. Watu wakajaji kwamba udhani kwamba kuna uwezekano ukaangusha kimoja kwa hivi vitu ambavyo vingi umeshika. Na je, ikitokea nafasi nyingine utaipokea? Kuna watu ambao wako jobless mtaani wanalalamika, most of them. Hawana kazi lakini wanazidi kupokea vitengo.
Bwana, wao hapo ngoja ni.